Sana, alafu unaona udogo ambao niko nao sasa hivi.
Mm.
Hapa ndo nimerefuka.
Ah.
Na nyama hapo ndo zimeongezeka.
Kwa hiyo nilikuwaga ni mdogo sana, alafu naongea sana. Kwa hiyo nilikuwa ni kamtu fulani hivi kafupi, alafu kanaongea sana. Kwa hiyo mwalimu akasema yani kama Kiredio huyu.
Aha.
Kwa hiyo wanafunzi unajua shule primary ile wanachukulia jina la utani.
Eh.
Kwa kila mtu Kiredio Kiredio mpaka nafika darasa la 5 jina langu likawa limepotea, ambayo ni Vincent Njau.
Kiredio. Mm. Kabisa.
Watu hawajuagi hilo.
Ah. Aha.
Hata hii njia itakuwa ni Kilimanjaro eh?
Mimi Kilimanjaro.
Kabisa.
Majina lako
Kwa hiyo ukatembea na kiredio.
Yani watu sasa wao ndo walitembea nalo.
Au wewe sasa ndo ukatembea nalo sasa hiyo kiredio.
Mwanzo nilikuwa silitaki.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema kwamba ili nikimaliza la 7 ndo linakuwa laishia hapa. Sasa bahati mbaya form 1 unaenda na watu ambao tena umemaliza nao huko nyuma.
Wakaenda na redio yao.
Kwa wakati naingia kwenye sanaa sasa, nikasema kwenye sanaa ile cha kwanza unachotakiwa kuangalia ni choice of name.
Mm.
Jina likiwa very unique inakuwa ni rahisi kwako.
Kabisa. Mm. Mm.
Kwa nikasema basi ngoja tu nitumie Kiredio hiyo hiyo.
Na uzuri miongoni mwa watu ambao watakuwa wadau wako kwenye sanaa ni wale ambao tuliishi nao kule shule. Ndio watakuwa watu wa kwanza kabisa kulipokea jina.
Kweli. Kweli.
Mimi siku moja nilizungumza na mzee Yusuf. Unamfahamu mzee Yusuf eh?
Namfahamu sana.
Mhm. Nikamwambia mzee Yusuf wakati bado jahazi. Nikamwambia mzee Yusuf unatunga nyimbo vizuri sana. Na kila wimbo ukiusikiliza anaambia mimi Mariam ikifika saa 8 huwa nalala chali
Sana ni mchana usiku.
usiku, alafu nakuwa niko mtupu pale, ndo mistari inashuka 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 inashuka. Sasa nataka nijue kutoka kwako Kiredio, hii idea ya kuwafata wanafunzi yani ilikuwaje na uliipataje?
Idea ya kuwafuata wanafunzi ni umbea tu.
Mhm.
Kuna mtu mmoja ni mbea mkubwa sana nchini.
Ehe.
Nikaona mbona watu wengi wanamfuatilia ni kwa sababu ya umbea.
Mhm.
Nikasema hivi kwa mfano nilikuwa na mwanangu anaitwa Mr. UK.
Eh.
Nikamwambia wewe unajua sisi washikaji tunajuana. Washikaji unakuta mshikaji ana wapenzi wawili.
Mm.
Na mimi mwanangu sasa hivi mtu from nowhere akaja akakwambia mtaje mpenzi, yaani ukapigiwa simu kwamba tuko na mpenzi wako huku bwana, hebu mtaje jina.
Mhm.
Una wapenzi wawili, unaanza kujibu hilo swali. Akasema hiyo ni ngumu. Nikasema sasa kwa nini nikifanya clip ya namna hii haiwezi kwenda kweli? Kwa hiyo kweli clip ya kwanza tukajaribu.
Mhm.
Na yule mshikaji wa kwanza aliharibu. Yaani anaanza kusema mmekutana sehemu gani? Huyo ni mweupe mweusi. Yaani yeye ana mweupe na mweusi.
Ehe.
Kwa hiyo clip yake ya kwanza tayari ikawa imeshanipeleka mimi mjini. Na nikagundua kwamba kuna ule uvumilivu wa watu kusubiri.
Mm.
Ndio inakuwa kama kaumbea fulani hivi kwamba hebu tumwangalie shoga yetu atatajwa. Yaani mtu akujua tena anasema hebu na mashauzi haya hebu tusikie kama atatajwa. Kwa hiyo ilivyopata engagement kubwa, nikaona kumbe ni kitu ambacho naweza nikaendelea kukifanya kwa sababu watu wanapitia changamoto tofauti tofauti kwenye mahusiano.
Mm.
Kila siku mimi nikipita mtaani nakutana na mtu tofauti. Kwa hiyo inakuwa haimchoshi mtu kwa sababu kila siku anakutana na mtu mwingine mpya. Basi ndo hapo nikaanza safari sasa hizi content ambazo nazifanya.
za kuachanisha ndoa za watu
Okay.
Kwa nini kuachanisha?
au mahusiano.
Kwa nini kuachanisha?
Za kuwapiganisha kina Neema.
Natoka uanze hizo content zako za kuwapiganisha au kina Neema mashosti na wenye mahusiano yao. Ndoa unachanisha pia au ni mahusiano tu ya kawaida?
Ndoa nishai kufanyaga challenge ya ndoa. Sasa kwenye ndoa pia nilipigwa vita sana. Unajua ndoa nyingi bwana. Nyinyi ambao mko kwenye ndoa labda mnajua. Kuna ndoa moja nilikutana na mama, alikuwa ni shabiki yangu, nikamwambia tufanye challenge. Wewe hizo ni za wanafunzi wa chuo bwana, unataka tufanye challenge gani? Nikamwambia tumpigie mume wako. Nikaanza kumuuliza una watoto wangapi? Akasema nina watoto watatu. Nikamwambia sasa si challenge. Challenge ni kama prank. Kama mpigie mume wako, mwambie yule mtoto wa mwisho sio wa kwake.
Mm. Na akakubali.
Akakubali. Kwa hiyo tukampigia pale mume wake. Kwa hiyo mume wake alipanic sana. Mwisho wa siku yule mume wake akasema kwamba sasa kama ni hivyo na mimi basi nilete watoto wangu wa nje.
Shikilia hapo hapo kwanza. Tuna washindi wa shilingi 50,000 hapa, mmojawapo ni huyu kati ya wale washindi 10. Tulisema dakika 15 lakini zimeshaondoka dakika kama 2 hivi.
Mbili.
Ah,
Habari.
safi.
Naitwa Mariam Mwamigomba kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani? Uko wapi?
Naongea na Maria Mseto, niko Chita.
Na unaitwa Mariam?
Eh,
Uko Chita.
eh.
Haya, toa, umeona shilingi 50,000?
Aka mimi mwenyewe na nilala naamka jino linaniuma.
Ushapata hela dawa hapo. Una uwezo kuiangalia au mpaka uzime nani tukate?
Haya, ushapata pesa ya dawa. Angalia.
Haya, asante.
Hataki hata kuhakiki, anaumwa jino.
Halo.
Anaumwa jino.
Eh,
Halo.
eh.
Una uwezo wa kuangalia ama tukate kwanza?
Mkate kwanza.
Haya.
Nakwambia na jino limeniuma, nimetoka kulala.
Jino unalijua wewe? Unalijua jino?
Ushaniambia nishapata hela dawa tena na sababu ya kwa kiki tena.
Unaweza ukamaliza mababu wote.
Angepata hapo mtu mwingine. Jamani, bonus ya shilingi 50,000 imetoka. Sasa tunapambana na shilingi 200,000, 200,000 kwa watu 10. Ehe, baada ya hapo akamwambia
Baba akataka kuleta mzigo wake wa nje.
Baba akaropoka kwamba kama ni hivyo basi na mimi nilete watoto wangu wa nje. Kwa hiyo mama pale naenda kupanic kwamba yani kumbe una watoto wa nje sijui na nini, simu ikakatwa pale. Kwa hiyo sasa ikatoka kwenye challenge,
Ikaama kwenye challenge sasa.
Ikaja kwenye
ugomvi wa nyumbani ukawa mkubwa, wakaitishana hadi vikao huko. Kwa hiyo mimi kuna watu wengi pia walikuwa wanani DM kwamba wewe achana na hizi ndoa, kwa sababu kwenye ndoa wababa kweli wanalea watoto ambao sio wa kwao wengi.
Hayo kusema kweli kweli.
Mambo yapo mengi kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa mimi nikiamua kudili na ndoa sasa,
Kusema kweli kweli.
utaharibu ndoa za watu wengi.
naweza nikaharibu. Afu sasa unajua yani, unajua bora uchumba kwamba tu sijui watu wamekutana chuo na date, yani hawajatengeneza ile future ya kuoana. Unajua mpaka watu wameshaamua ni ndoa, ni kwamba wamesha invest sana.
Hilo ni jambo lingine.
Kwa hiyo sasa kwenye kuharibu kule, unaweza ukashangaa unaletewa matatizo mengine makubwa.
Kwa hiyo sasa ukaamua kuacha kudili na
Upande wa ndoa
Ndoa.
wenyewe.
Upande wa ndoa mimi nikaachana nao.
Kwa hiyo unadili tu na wanafunzi.
Hawa wanafunzi ambao bado hawana mwelekeo sana.
Mara nyingi wanasema kwamba eti ni watu ambao unaowapa.
unawapanga.
Kuhusiana na hilo.
Sijawahi kumpanga mtu kwenye challenge zangu. Challenge zangu zote nazifanya real, na kuna watu mimi nakutana nao wanasemaga hivyo hivyo, alafu nikishafanya nao sasa wanasema hivi kumbe huwapangaji. Kwa hiyo hiyo ni perception ya watu kwamba huyu jamaa watu wake anawapanga bwana. Lakini sasa tukikutana mimi na wewe na tukafanya, unaamini kwamba huyu jamaa hapangi. Kingine, baada ya zile challenge kwenda mjini, yani hata nikitoa DM yangu hapa sometimes, yani nina appointment zaidi ya 50, mimi ndo nashindwa kufika. Yani mtu anakuambia wewe uko wapi, nataka unifanyie challenge, labda sometimes niko Mwanza, ukirudi Dar niambie. Kwa hiyo mimi sometimes ndo nakuwa na mambo mengi, maana nikuja kwenye interview.
Kwa hiyo wanakuita wao wenyewe.
Sasa hivi watu wananiita mwenyewe, hata siteseki kutafuta content. Kwa hiyo mimi nakaa naangalia tu, jamani nataka content.
Kitonga tu
Nampigia tu, wewe uko wapi? Kigamboni. Tukutane Mlimani City. Anakuja mtu mwenyewe, unakuja unamfanyia peke yake.
sasa na katika hayo mahusiano ambayo wewe hapo umeyakandia, yani unatisha hayo mahusiano ya watu, lakini kwa nini umewakandia sana Mitas? Maana unaachanisha mahusiano alafu unaondoka, ila Mitas bado unaona unawakandia mpaka unakandia tena. Wamekufanya kitu gani kikubwa
Okay, content creator ni mtu ambaye anatafuta mahali ambako panatengeneza views, sababu ndo biashara zetu. Yaani ukiwa na content ambayo watu wanaangalia wengi, hata wafanya biashara wanakuangalia kwa jicho lingine tofauti. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa TikTok, of course mimi niko TikTok. Mitiaz ni moja ya couple ambayo inafuatiliwa sana TikTok. Kwa hiyo kuna siku moja nilipataga umbea wao. Kwa hiyo kiukweli sikutakiwa kuposti, lakini nikasema ngoja niwachokoze ili mashabiki zao sasa waje mimi waniataki. Wakianza kunifuatilia mimi ndio inakuwa vizuri. Kwa hiyo ndo nikaanzaga kuwachokoza. Mimi kiukweli nilikuwaga mchokozi. Lakini kwenye kuwachokoza wakaja kunijibu kwa namna ambayo mimi mwenyewe sikupenda. Kwa hiyo tukaanza kama kuvutana. Kwa hiyo tunavutanaga, of course na wewe imewaboost. Yaani mimi kuna watu ambao walikuwa wafahamu Mitiaz kupitia mimi wamewafahamu. Na kuna watu walikuwa wafahamu KIREDIO kupitia Mitiaz wamewafahamu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ugomvi wetu kila mtu ana benefit kwa upande wake.
kwa upande wake?
Kwa hiyo mimi sitaki hata kupatana nao kabisa wale.
Na hao wanaokuita Mwanza kukupa
ili faida iendelee.
Faida iendelee, ndio hivyo.
na hao wanaosema wanakuita Mwanza, wanakuita wapi, wote wanalipa kila kitu, au wewe ndio kwa sababu unatafuta content una
Sasa inategemea. Kwa mfano kuna mtu anataka kupeleka zawadi kwa mpenzi wake. Alafu hivyo akifika kule mpenzi wake amtaje kwanza. Sasa hapo ukitaka kunipa zawadi hapo unalipia kila kitu.
Aha.
Unanilipa, unalipia usafiri kwenda na kurudi na chakula.
Sasa nataka nijue kwamba kwa mfano mtu anakupigia na kuita, ehe, tuachilie mbali huyu wa zawadi, tayari content unakuwa uko nayo.
Ndio. Ndio.
Je, mtu mwingine akikuita kama hana zawadi huwa anakuitia nini na una uwezo gani wa kutengeneza pale, kwa sababu yeye anakuwa ameshajipanga tayari.
Okay.
Ehe.
Mimi mtu kama ana zawadi, sana sana mtu anaweza tu labda akaniita kwamba bana nataka unifanyie challenge. Kuna watu ambao mimi si, of course mimi ni content creator. Watu ambao wananiomba appointment mimi nawafanyia bure kwa sababu mimi napata content. Lakini kuna mtu kama huyu hapa anataka kumjua mpenzi wake alafu hataki kuwa kwenye mitandao. Asa mimi sitaki kuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mashabiki mimi sipati chochote. Kwa hiyo ninawachajigia kwamba bana hapo sipati hata content, video yako nakutumia wewe peke yako. Mimi siipost. Kwa hiyo utalipia kiasi fulani cha fedha. Kuna muda labda naweza nikawepo niko Mwanza. Mtu ananiambia mimi niko Mwanza, mtu yuko Dar, mpenzi wake yuko Mwanza. Anakuambia wewe uko Mwanza, nataka ukamfanyia.